Basi ndugu wanafunzi ambao mpo hapa, ninaona kwa umoja wenu mmependeza sana, mnavutia sana sana na mmependeza, mmeonyesha matamasha mazuri, mmetupa elimu mbalimbali, tumeweza kujifunza nikiwemo mimi mwenyewe. Tujipongeze na sisi pia. Bwana, makofi matatu tena. Asanteni sana. Basi nami pia namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na nyie vijana kwa siku hii ya leo. Nimefurahi sana kwa sababu pia nimejifunza mambo mengi na mazuri ambayo yataendelea kunijenga na mimi mwenyewe pia. Sasa tuko hapa kama tulivyomsikia mkurugenzi wa MM Faraja wakati wa hotuba yake ya kutufungulia, aliongea vizuri sana kuhusu biashara haramu ya binadamu. Tulimsikia hatukumsikia? Na sisi katika maonesho yetu tumeweza kuonesha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na nini? Safi. Kwa hiyo wote tumeweza kuipata hiyo elimu ambayo ninaamini kabisa tutaenda kuitumia na itatusaidia. Lakini amezungumza kwamba biashara haramu hii inamgusa nani kwa zaidi? Nani anayelengwa zaidi na hii biashara haramu? Watoto na vijana, si ndio? Kwa hiyo sisi tulioko hapa ndio tunaolengwa zaidi na hii nini? Biashara haramu ya binadamu. Basi na mnifahamu kidogo. Mimi pia ni mjumbe wa jukwaa la kupinga biashara haramu katika manispaa ya Singida. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja na wenzetu wa MM Faraja, lakini mimi pia ni muuguzi mkuu wa manispaa ya Singida na mimi pia ni mzazi. Sawa watoto? Kwa basi tutazungumza kwa pamoja hapa ili tuweze kuona namna nzuri ya kuweza kuboresha na kupinga kabisa hii biashara haramu ya binadamu. Tunataka iondoke au iendelee kubaki? Haya, mimi naitwa Joyce Muyenga kama nilivyokushajitambulisha, sawa? Sasa mniambie kijana ni nani?
Kijana ni mtu mwenye umri wa chini ya miaka 18.
Miaka 18 na kuendelea.
Kijana ni mtu mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea.
Cha mpito kutoka katika utoto kuelekea utu uzima. Mmenisikia watoto wazuri? Ujana ni kipindi cha mpito ambacho tunakipitia kutoka utotoni tunaelekea wapi? Utu uzima. Hivyo kijana kipindi hiki huwa na mabadiliko kimwili, kiakili, pia na kimaendeleo pia. Sawa? Haya mabadiliko yanaweza kutuletea mambo mbalimbali. Mengine yanaweza kuwa mazuri, lakini mengine pia yanaweza kuwa kutuletea nini? Athari mbalimbali. Na ndio maana leo hii tuko hapa tukijifunza ili basi tuweze kuvuka hiki kipindi vizuri. Sisi sote tulioko hapa tuko katika rika la kutoka utotoni kuelekea wapi? Kuelekea utu uzima. Sasa Shirika la Afya Duniani limetoa tafsiri ya kuhusu kijana ni kuanzia umri gani. Mnanisikia watoto? Kijana, Shirika la Afya lenyewe limegawa katika makundi matatu. Mnanisikia? Makundi mangapi? Sawa. Kundi la kwanza ni kundi la watoto wenye umri wa miaka 10 mpaka 19, kuanzia miaka 10 mpaka 19. Hawa tunawaita vijana balehe. Sawa? Tunawaita vijana nini? Haya, safi. Kwa hiyo kundi la pili, Shirika la Afya Duniani wao wamegawa kuanzia umri wa miaka 10 mpaka 24. Huu wanasema ni umri wa ujana. Umeelewana? Kwa hiyo sisi tulioko hapa tuko ndani ya kundi la kwanza na tuko pia katika kundi la ngapi? Haya, tunaenda kundi la tatu. Wanasema ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 24. Mnanisikia? Miaka mingapi? Hili linaitwa ni kundi la vijana ambao ni kijana nini kamili? Kijana kamili. Kwa hiyo tumeweza kujibu vizuri kulingana na wenzetu wale waliojibu, tumeweza kuweka sawa hapo. Tumeelewana? Kwa hiyo Shirika la Matatu. Sasa katika hiki kipindi cha ujana, kijana anapitia mambo mbalimbali, sawa? Ehe, ambayo anaweza akamjenga vizuri, akakuwa vizuri na baadaye akawa mtu mzima mzuri, si ndivyo? Na ndio maana leo hii tuko hapa. Ni
Katika tamasha letu zuri sana. Umekuwa mwema, umetupenda, umetupa nguvu ya kutosha na afya njema, umetufanikisha katika shule zote hizi. Tunakuomba ee Mungu, uwabariki wote hawa, bariki shule zao, bariki klabu zao na shughuli zote wanazozifanya za kimasomo na hasa za kutetea malezi bora kwa mtoto na kwa vijana, ili aweze kuleta maisha bora shuleni, nyumbani na popote pale wanapokuwa. Waongoze walimu wetu wote wanaotetea malezi bora ili yafanyike vizuri na yawe baraka kwa taifa letu na kwa ajili ya maisha yetu. Bariki safari za wote wanaosafiri, wasafiri salama, wafike nyumbani na waendelee vema na shughuli za kawaida. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mungu awabariki.